Kaka, huyo nguruwe yani alikuwa na umri gani na alikuwaje, ulimwona dalili gani?
Nguruwe huyo alionyesha dalili ya kuumwa. Alipoonyesha dalili ya kuumwa, ndipo nikaona basi nimuite jamaa fulani kwamba unasikia kuna ugonjwa, lakini wakati huo huo anapoonyesha
Uliyemuita alikuwa daktari wa mifugo? Ni mtaalamu.
yaani kuna ugonjwa huko Mloo, ugonjwa wa nguruwe. Ndipo sasa nikagundua huyu nguruwe anaweza kafa. Sasa badala yake, yeye bwana njoo muangalie kama mnaweza mkachinja watu wakala huko. Ehe, ndio jamaa akaja. Alipokuja akasema nionyeshe, ndio nikaingia mule nguruwe alimolala jikoni tena, kwenye jiko ambalo hatutumii. Pale alipolala nikampiga na teke, akasimama, akakimbia, akaenda kama kwenye kona. Alipoenda kwenye kona kule ndio akatoa kinyesi cha kawaida. Alivyotoa kinyesi ndipo kikafuata kitoto. Kilipofuata kitoto kule kule alikotolea kinyesi, kukifuata kitoto, ndipo baada ya kitoto ikatoka kondo.
Hey. Aise.
Kwa sasa pale akili ikaniishia. Sasa akili iliponiishia, hapa nafanyeje?
We.
Ndio jamaa anasema ila mchungaji pole. Nikasema baba, na mimi haya sijawahi yaona, hata kama ni changamoto zingine nimepambana nazo, lakini hii imekuwa kali.
Hata kama huyo nguruwe ashawahi kupandwa?
Nguruwe tu tena hajawahi kaa na dume lolote hata siku moja. Yaani huyo nguruwe nilikuwa nimemzira kwamba hawezi kukua, sababu ndio wale niliokuonyesha kwamba wako 12.
We. Wale ambao walikuwa wamezaliwa wengi wale, wengine wakafa.
Sasa walipozaliwa walinyonya siku 2, mama yao maziwa yakakata, ikawa ndio mwisho. Sasa yeye alibaki na yule nguruwe alianza kula akiwa mtoto.